Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Baba, ninakushukuru. Nasema asante mfalme wa amani kwa wakati mzuri ambao Bwana umetujalia. Libariki neno lako, sante kwa kusanyiko hili. Sema na maisha yetu katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Naweza ukaketi. Sante Baba kwa nafasi ulionipa. Mungu akubariki. Nazungumza somo fupi tu lenye kichwa kinachosema aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Wakati ambapo Yesu anazaliwa, wengi watoto walizaliwa huenda katika muda ule ule na siku ile ile, lakini mmoja hakuwa wa kawaida aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa wa kawaida. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, Yohana anathibitisha ya kwamba Yesu mtoto aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Katika mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Anaonyesha asili yake, asili yake ni kwa Mungu. Na anasema naye neno alikuwa Mungu. Haleluya, alikuwa Mungu. Hivyo inaonyesha aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Na anaendelea kusema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Akithibitisha mtoto aliyezaliwa ni Mungu. Haleluya. Anaendelea kusema tena, anaendelea kuthibitisha tena katika mstari wa 14 anasema, naye neno akafanyika mwili. Naye neno akafanyika mwili. Inamaanisha Mungu akafanyika mwili. Neno lililoumba ulimwengu likafanyika mwili. Inahakikisha, inathibitisha ya kwamba aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Haleluya. Ukipenda piga makofi. Anaendelea kusema tukaona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya. Waliona utukufu wake, ukithibitisha yalikuwa ni mwana pekee wa Mungu, alikuwa kipenzi cha Mungu, akakubali Mungu kumwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaiona neema iliyokuwa juu yake. Kwa neema hiyo leo tunaokolewa, tunapata msamaha wa dhambi bure, kwa sababu ya mtoto aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Haleluya. Nikirudi katika Isaya, unabii ambao Isaya anatoa wakati ambapo bado neno halijafanyika mwili, muda miaka ya kutosha, Mfalme Yesu anazungumzwa. Inathibitisha ya kwamba aliyezaliwa siku ile pamoja na watoto wengine wote hakuwa wa kawaida miongoni mwao, ni wa pekee. Haleluya. Tuangalie majina ambayo alipewa. Isaya anasema ya kwamba, Isaya anasema, anataja jina lake ni mshauri wa ajabu. Ni mshauri wa ajabu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura 32 mstari wa 8, anasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Mzee mmoja wa imani nilikutana naye, akasema ya kwamba, akazungumzia habari ya shule ya Mungu. Yule mzee wa hekima, mzee wa imani, nilikutana naye mahali fulani. Yule baba akaniambia, shule ya Mungu haina daftari, shule ya Mungu haina kalamu, lakini yeye yupo, mwalimu huyo yupo, anafundisha maisha.
Haleluya. Hivi tulivyo tumepita kwenye shule yake. Huyu Yesu anaitwa jiwe kuu la pembeni, waliolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu la pembeni, linachonga maisha, limetengeneza maisha yetu, limetengeneza kiroho chetu. Leo tumethamanika. Anaitwa mshauri wa ajabu. Inathibitisha aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Miongoni mwa wale alizaliwa nao, yeye hakuwa wa kawaida, na ataendelea hata leo. Katika wote waliozaliwa, aliyezaliwa hakuwa wa kawaida, anaitwa mshauri wa ajabu. Nikushauri leo azaliwe moyoni mwako, nikushauri leo azaliwe kwenye maisha yako, na kuhakikishia ya kwamba ndoa yako haitakuwa ya kawaida. Nikuhakikishie maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Anaweza kukushauri habari ya maisha ya kimwili, anaweza akakushauri kwa habari ya maisha ya kiroho. Na kumbuka ya kwamba yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni waliolikataa waashi. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu wao wamelikataa, lakini kwa Mungu lina heshima. Sisi tunaokoka, sisi tunajengwa, tunaheshimishwa kwa sababu ya wokovu. Aliyezaliwa hakuwa wa kawaida, aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Haleluya. Pendwa, nikwambie, ushauri wake umepita shauri zote za kidunia. Ushauri wake akikushauri lazima utoboe. Leo ukikubali ushauri wake, wewe azaliwe ndani ya moyo wako, nikwambie utatoboa. Utatoboa mwaka huu, utatoboa mwakani, mambo yako yatakuwa mazuri. Haleluya. Ushauri wake umepita ushauri waliomzunguka rais wetu. Ushauri wake umepita waliomzunguka mfalme wa Uingereza. Ushauri wake ni wa viwango vya juu sana. Mtoto aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Haleluya. Na tena anaitwa kwa jina lingine. Isaya anasema, anamtambulisha ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Mtoto aliyezaliwa hakuwa wa kawaida, alikuwa ni Mungu mwenye nguvu. Nikushauri leo, ruhusu mtoto huyu azaliwe ndani yako. Ataingia akiwa mshauri wa ajabu kwako, ataingia akiwa Mungu mwenye nguvu. Yaliyokupiga yatakia kuachia, waliokutandika yatarudi kuwapiga wao, na wewe utakuwa salama. Haleluya. Ruhusu leo azaliwe ndani yako. Ruhusu leo azaliwe ndani yako, na utaona ya kwamba aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Haleluya. Anaitwa mfalme wa amani. Anaitwa mfalme wa amani. Ndivyo Isaya anamtambulisha. Leo tuna vizazi ambao vimekosa amani. Amani imetoweka katika nyumba nyingi, ndani ya ndoa hakuna amani. Watoto na wazazi hakuna amani. Watoto wanainuka juu ya wazazi, wanasimama kinyume ya wazazi wao. Leo hii imefika mahali ndoa hazina amani. Haijalishi ya kwamba una pisi kali, iko siku mlifungamanishwa katika madhabahu ukamwona ni pisi kali, lakini mahali imefika pisi kali imegeuka, uitamani tena ile pisi kali. Ni kwa sababu amani imetoweka. Nikushauri asubuhi ya leo, yuko anaitwa mfalme wa amani, azaliwe ndani ya moyo wako. Mtoto aliyezaliwa si wa kawaida. Mtoto aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Anaitwa mfalme wa amani. Ataleta amani kwenye ndoa yako, ataleta amani kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mjadala mzito ni juu ya amani ya dunia. Viongozi waliokwenda shule wamekaa darasani, wana ma PhD, lakini wameshindwa kupatanisha. Leo tunashuhudia nchi zinatwangana, vita viishi. Tuseme nini juu ya Ukraine na Urusi, Russia? Bado wanatwangana. Twende kule Sudani, bado wanatwangana. Twende kule Kongo, bado mambo hayajakaa shwari. Watu wanaiba, watu wanapigana, watu wanaiba, watu wanapigana. Lakini nikwambie, mwisho wa matatizo, mwisho wa shida, wamruhusu mwanaume huyu aliyezaliwa kwa sababu hakuwa wa kawaida aingie pale Kongo, Bali apite kwenye mioyo yao, vita vitakwisha. Vita vitasisi. Sudani wamkubali mwanaume aingie ndani ya mioyo yao. Wale viongozi wanaosigana wakimruhusu mfalme wa amani aingie ndani, amani itakuwepo. Haleluya! Nani kama Yesu? Anatuliza dhoruba. Na kumbuka wapendwa, mwanaume akiwa kwenye maombi alikuwa akiomba mpaka zamu ya 4. Ya kwanza aliwaruhusu wanafunzi, akawaambia wavuke kwenye chombo. Mwanaume akajikunja kwenye maombi. Naendelea kusema aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Alipotoka kwenye maombi, wanafunzi wamekwenda mbali, anaanza kutembea juu ya maji. Naomba leo atembee kwenye shida zako. Naomba leo atembee kwenye magonjwa yako. Naomba leo atembee kwenye ndoa yako. Naomba leo atembee kwa watoto wako. Naomba leo atembee kwenye biashara yako. Naomba leo atembee kwenye kazi yako. Mwanaume alipita ndani ya maji. Petro akainua macho, sisi tunataka kufa, mwanaume anapita juu ya maji. Aliyezaliwa si wa kawaida. Yaliyokupiga Yesu anapita juu yake, yaliyokutesa na kukusumbua Yesu anatembea juu yako. Ni jambo ya tu la kufungua macho kumwangalia Yesu. Anatembea kwenye matatizo yako, anatembea kwenye shida zako. Ni swala tu la kufungua macho ukamwangalia Yesu. Wakateseka, wakapiga kelele zote, hata nyimbo tumpeleke nyumba ya milele, tuwapeleke nyumba za milele, zilianza kuingia ndani ya masikio kina Petro na kina Yohana, wakapoteza network. Wakati unapopoteza network ndipo mwanaume anatokea. Wakati matatizo yamefika shingoni ndio Yesu anatokea. Aya, namshangaa Yesu kwenye shida, yamefika shingoni, yamefika maji hapa, unasema sasa naisha. Lakini kwambie, hapo ndipo mwanaume wa kazi aliyezaliwa si wa kawaida, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Mungu mfalme wa amani, ndipo anapotokea. Piga makofi ukipenda. Petro akashangaa, akamwona mwanaume anatembea katika yale maji ambayo yanatishia amani yao. Petro akatamani naye atembee kwenye maji. Napenda kusema asubuhi ya leo, yawezekana uko mtu mambo yamefika shingoni, ndoa yako imefika hapa, watoto wamefika hapa, familia wa ukoo wako wamefika hapa, yale maji yamefika hapa. Napenda kukwambia ya kwamba yuko Yesu, bado hujapoteza muda, bado wakati upo. Inua macho yako umwangalie aliyezaliwa hakuwa wa kawaida, analo jibu la mateso yako. Haleluya. Simama hapo ulipo. Haleluya. Wewe ambao unapita kwenye hayo, njoo tumalize kwa pamoja. Utatoboa kwenye mazingira magumu unayopitia. Njoo mbele tumalize, na tutatoboa kwa kishindo tukimpata huyu mshauri wa ajabu. Changamka, njoo tuombe. Yako mambo yamekushibu, yako mambo ni mazito, yako unapitia. Unamhitaji huyu mshauri wa ajabu, unamhitaji huyu mfalme wa amani, unamhitaji huyu Mungu mwenye nguvu. Nikwambie ya kwamba hakuna linaloshindikana kwake, kwake yote yanawezekana. Tuombe juu ya biashara zako, tuombe juu ya kazi zako, tuombe juu ya familia yako na mambo yote unayopitia ambayo yameshindikana, Yesu anaweza. Changamka, njoo hapa mbele tuombe na wewe. Tumalize kwa kishindo mwaka huu, tumalize kwa kishindo. Wale walionyoosha vidole wakasema utavuka, tutaona, watashangaa. Mwimbaji amesema yeye ni mbegu iliyopandwa, wakaua, lakini wakashangaa ile mbegu imechipuka. Wakakata mti, mti unaota tena. Toka tuombe na wewe, utachipuka tena, utaota tena. Wamekata matawi yako, wamesema utafika mbali, wamekata kazini kwako, wamekata kwenye ukoo, wamekata kwenye biashara zako, lakini napenda kukwambia ya kwamba utatokeza tena, utachipuka tena, na watashangaa, watafikicha macho, watasema ni huyu, lakini ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mambo hayaendi, yamekataa, yuko Yesu anayaweza, anayaweza. Nikutie moyo. Mambo hayaendi, yamekataa, Yuko anayeweza. Yesu anayaweza, anayaweza yote. Haleluya. Niseme na mtu mwingine ambaye wewe haujaokoka, haitakufaidia kitu. Unamhitaji. Hatua ya kwanza, unamhitaji Yesu. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Unahitaji amani ya mfalme Yesu akusamehe dhambi zako. Kama upo mtu wa jinsi hiyo, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Nyosha mkono kama uko unasema, mchungaji, nataka kuokoka leo, nataka kupatana na huyu Mungu. Uko juu, uko chini, nyosha mkono kama uko mtu wa jinsi hiyo, nitaomba na wewe. Haleluya. Fatishe maneno haya wakati tunapoomba. Amini kwamba Mungu anakwenda kufanya yale ambayo unapitia. Kwako ni magumu, lakini kwa Yesu si magumu. Alitembea juu ya maji. Wakati kina Petro wanalia, wanaanza kusikia nyimbo za tuwapeleke nyumba ya milele, lakini mwanaume ndio anatembea juu ya yale maji. Anza kumuona Yesu anatembea kwenye matatizo yako. Anza kuona Yesu anatembea kwenye shida zako. Na ukitoka hapa si yule tena. Yesu amebeba hiyo mzigo. Amesema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tupia mzigo wako kwa Yesu. Yesu atautwaa huo mzigo na utakuwa mwepesi. Na akasema kwamba mjifunze kwangu, mjitie nira yangu, mjifunze kwangu. Haleluya. Fatishe maneno haya. Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mungu mwema, umetupa Yesu aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Aliyezaliwa hakuwa wa kawaida, si wa kawaida kwangu. Anaweza kuyachukua na kuyabeba masumbufu na mateso ninayoyapitia. Napotoka hapa baada ya maombi haya, hiyo mizigo si ya kwangu. Hiyo mizigo imekwenda kwa yeye Yesu anayetoa hiyo mizigo, anayetoa hiyo mizigo. Haijalishi mzigo niliokuwa nao, kilo zake, nachofahamu Yesu Kristo unaweza kunitua huo mzigo wa mateso, wa magonjwa, wa mkwamo, biashara ziendi, kazi zimekataa. Baba unaweza. Na kushukuru sasa, mzigo wangu ni huu Yesu. Mzigo wangu ni huu Yesu. Na uleta kwako, na uleta kwako mzigo wangu huu Yesu, huu Yesu. Mzigo wangu ni magonjwa, mzigo wangu ni mateso ya familia, mzigo wangu ni ndoa yangu, mzigo wangu ni watoto, mzigo wangu ni biashara zangu, mzigo wangu ni majirani zangu waliosimama kinyume nami, mzigo wangu ni kazini kwangu, imeinuka vita. Yesu, Yesu, toa huo mzigo, nipumzishe, nipumzishe katika jina la Yesu. Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana. Wakati wachungaji wanaweka mikono juu yako, anza kuona Bwana anatoa mizigo yako. Anza kuona Yesu anatembea kwenye mateso yako. Anza kuona Yesu anatembea kwa lile lililokutesa. Yesu anatembea katika lile lililokutesa, lile lililokusumbua. Yesu anatembea. Yesu anatembea kwenye ndoa iliyokuwa imesambaratika. Yesu anatembea sasa. Yesu anatembea juu ya watoto wako sasa. Inakuja amani. Kumbuka aliyezaliwa hakuwa wa kawaida, anaitwa mfalme wa amani. Mambo ya ushauri katika ndoa yako na familia, kumbuka aliyezaliwa hakuwa wa kawaida, anaitwa mshauri wa ajabu. Atakushauri, atakufundisha, atakuonyesha njia utakaoiendea, atakuonyesha njia utakaoiendea. Hautakuwa wa kawaida, na jicho lake linakuangalia, na jicho lake linakufuatilia. Hatua zako yeye anazifuatilia, hatua zako yeye anazifuatilia. Kubali ushauri wake. Umekubali kuja mbele, Umekubali ushauri wa kuombewa. Ndivyo Yesu amekushauri ya kwamba uombewe, umtwike yeye mizigo yako. Yeye anasema ya kwamba atakuonyesha sasa njia utakayoiendea, na amesema jicho lake litakufuatilia, jicho lake litakuangalia. Lazima utoboe kwenye familia, lazima utoboe kwenye biashara, lazima utoboe kwenye kazi, lazima utoboe. Palipokuwa pameshindikana utatoboa, utapita, utatoboa. Waliokukusudia mabaya watashangaa kukuona umetokeza. Walimweka Yusufu chini wakafunika, wakakaa juu wanakunywa maziwa. Yusufu yuko chini, lakini ukafika wakati wakamtoa Yusufu. Yakababa yakarababo, mashimo aliyokuchimbia wataingia wao, wala sio wewe. Yako mashimo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya wewe mwaka huu, ya kwamba ndani ya shimo hilo utoki na uingii mwakani. Lakini napenda kukutangazia hayo mashimo wataingia wao, wala sio wewe. Wamekupa majina, wakamwita Yusufu bwana wa ndoto. Wanawezekana wamekupa majina, Mungu anakwenda kuyafuta hayo majina. Watashangaa utabeba jina jipya, watashangaa unabeba jina lingine, wala sio jina ambalo wamekuita. Yakandalabasika. Asante Baba, ninakushukuru. Asante Yesu. Haleluya. Piga makofi mengi kwa Yesu. Kati mchungaji kiongozi anakuja. Karibu mchungaji wa zamu. Makofi mengi kwa